Tumeona kazi nyingi mitandaoni. Tumeona kazi nyingi mitandaoni, wenyewe hawafaidiki. Ukienda Mohamed Elias kuna nyimbo zake nyingi. Ukienda pale kina Sinte Binti Sadi, ukienda hapo kina Bi Kidude, ukienda hapo kina chungu mzima.
Basalami, Fatma Isa,
Wote kina nani Seif Salim. Sasa wanaofaidika ni watu wengine,
Kimbunga, kaimba Kimbunga.
Ana nyimbo kaziandika na nyingine kaziimba.
wanakula shavu kupitia hawa wenyewe. Sasa hawa hata kama pengine ni warithi, wengine wameshatangulia mbele ya haki, lakini hawaoni matunda. Kwa hiyo sisi tumekaa leo tuone hili jambo tunalianzaje, tuende vizuri zaidi. Na ile eneo pia liko kwa upande wa wenzetu watu wa haki miliki, ili tuone na wao pia. Tumeona hili ni eneo kidogo ni tatizo, kwa sababu tumeshapiga kelele sana. Na tumejaribu kutoa mashauri. Na shida ya hawa wasanii wetu wengine ndio hivyo, wako nyumbani, wengine wameshatangulia, wengine hiyo teknolojia hawaitumii. Lile eneo ambalo nataka sana wasanii hata vijana hawa sasa kuwa na management ya usimamizi wa msanii, lakini pamoja na kazi, ili yaendane sambamba na mabadiliko haya, kwa sababu athari hawa kwa wakati huo kitu management kulikuwa hakuna.
Ndio.
Maana yake leo mtu atoke tu mwale useme huyu na babu yangu mzee Makame Faki namfahamu na naumia. Mungu akupa taaluma, basi unaweza ukaenda kupambana ukahakikisha hizi haki. Lakini mwingine ambaye alikuwa hana, maana yake ni watu wanaendelea kula na kuishi kupitia kazi za msanii wetu kama hivyo tunavyozungumza. Kwa hiyo tumeliona na tumeliona na tunaanza kulipigana. Na ndio hii tunataka wasanii hawa wa sasa, vijana wetu hawa wanaochipukia na wengine ambao wanaendelea kusogea kukua, management ni kitu kimoja muhimu sana, ili kuondosha athari kama hizi ambao wazee wetu hawa waliokushafanya kazi ya miaka hiyo kutoka 70, 80, 90 wengine mpaka leo. Wasanii wetu hawa enzi hizo, wazee hawa uzalendo
Yeah.
Mzalendo sasa.
walikuwa hawako sana kwenye biashara.
Kwenye burudani.
Biashara hii ya mitandao ikaja hapa baadaye.
Ndio.
Hapa sasa unakuta alokuja kuingia kwenye biashara hii hapa baadaye yeye ndo anafaidika, yule maskini hafaidiki.
Ndio.
Lakini bado inabaki ni haki yake kwa mujibu wa sheria, kwa sababu sheria inatambua.
Haki yake. Yes.
Haikuwa kusema kwamba kafanya uzalendo, hakuamua kufanya biashara kwamba watu waendelee kufaidika, haiwezekani. Kwa hiyo tutaendelea.